Makandarasi wanaiomba serikali kufanya nyongeza ya kiwango cha malipo ya awali, advance payment, kutoka asilimia 15 ya sasa hadi asilimia 25 au zaidi kulingana na mahitaji halisi ya mradi husika. Hapa natolea mfano wa miradi, kwa mfano ya maji. Najua wewe ni mtaalamu unafahamu miradi ya maji. Ukiangalia material yanachukua nafasi kubwa zaidi kuliko leba. Ukitoa advance ya asilimia 15 hawezi kufanya bulk procurement ya material.
Tunaweza tukaukuza huo uchumi wa nchi kwa kufanya kazi kwa kutumia makandarasi walioko ndani. Tunakuza uwezo wao vile vile. Uwezo ni pamoja na ujuzi na teknolojia ambayo anatumia mkandarasi.
Nilichokuwa naomba kwenye zile priority za CRB kama chombo ambacho sasa kinawasimamia wakandarasi na kuwajengea uwezo, yaangalie namna ya kunegotiate na BOT ambayo ni Bank of Other Banks hizi ambazo tunakopa kwa ajili ya kuwasaidia wakandarasi walioathirika kurudisha mikopo ya benki kwa sababu ya kucheleweshwa malipo, ili wasio blacklisted wakashindwa kukopa kwenye benki zingine.
Ndugu makandarasi na sekta ya ujenzi, napenda kuwahakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko pamoja nanyi na inathamini mchango wenu katika uchumi wa nchi yetu.